Jana kulikuwa na mchezo wa kirafiki kwa timu ya Tanzania Azam FC ambayo imeweka kambi yake nchini Tunisia kwa ajili ya kujifua kwa maandalizi ya msimu ujao, mchezo ambao ulikatishwa au ulivunjwa kutokana na mchezo ambao ulikuwa unaendelea sio wa kiungwana kwa mujibu wa Azam FC, na wakati huo Azam FC walikuwa wameshachezea magoli 3-1. Leo hii pia Simba wametangaza mechi zao mbili za kirafiki kwa mpigo. Hii ni ikiwa ni siku chache tu zimepita mara baada ya Simba kucheza mchezo wake wa kwanza wa kirafiki wakiwa wamekita kambi yao nchini Uturuki, na mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1. Na leo hii tena Simba wametangaza michezo miwili kwa mpigo kwa siku moja, michezo ambayo itachezwa huko Uturuki ambapo Simba imeweka kambi yao. Na Simba wanasema hivi: leo tutacheza michezo miwili ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya klabu Turan FC saa 5 asubuhi na saa 12 jioni. Taarifa za mara kwa mara kuhusu mchezo zitakuwa zinakujia kupitia mitandao ya kijamii ya Simba. Hii ikiwa zimepita tu siku chache, Simba wameshacheza mechi yao ya kirafiki ya kwanza wakiwa huko nchini Uturuki. Lakini kwa leo hii wametangaza michezo miwili kwa mpigo kwa siku moja. Ni siku moja tu imepita tangia Azam FC wao wavunje mchezo kwa dai kwamba mchezo ambao ulikuwa unachezwa pale sio wa kiungwana, na wakati huo Azam FC walikuwa wameshachezea magoli 3-1. Kipigo kilikuwa kinaendelea, ilikuwa tu ni dakika ya 60 Azam FC wakavunja mchezo. Leo tutaona Simba watafanya nini. Wao wametangaza michezo miwili kwa mpigo. Hizi ni taarifa rasmi za michezo ya kirafiki kwa Simba kwa maandalizi ya msimu ujao, na hizi sio taarifa ambazo zinatoka katika mitandao ya kijamii zile za uzushi kwamba Simba amefungwa magoli 17-1, mara Simba amefungwa magoli 10-1, au Simba amefungwa magoli mengi kushinda wenyeji wao wa huko nchini Uturuki ambapo wameweka kambi yao. Lakini Simba mechi ya kirafiki wameshacheza mchezo mmoja na yote walikuwa wanatoa taarifa update mbalimbali kuhusiana na mchezo huo ambao ulimalizika kwa sare. Leo tuone michezo miwili kwa mpigo kwa siku moja, Simba watafanya nini?